Vijana wetu walioko shuleni, walioko kwenye vyuo, muhimu sana kuwapatia elimu kuhusu upandaji na utunzaji wa miti ili wanao wachangie katika uhifadhi wa mazingira. Na kwa upande wa miji na majiji, mhakikishe miti inapandwa pembeni mwa barabara, lakini tatizo ni kutunza. Na hapa naomba niwakumbushe waheshimiwa viongozi, tulikwenda tukapanda miti kwenye ile barabara inapita pale katikati ya Chuo Kikuu cha Dodoma, na wanafunzi wa zile shule pale El Shaddai na ile nyingine pale walipanda miti pia pembeni mwa barabara. Sasa ile ya katikati pale inafanana na minazi kidogo, inaonekana, lakini ile mingine waliopanda vijana wangu pale siioni. Hatuwezi kuwa tunapanda ni kama ni show off tu, alafu baada ya pale miti haionekani. Kwa hilo nataka lirekebishwe. Hatuwezi kupoteza nguvu ya wale wanafunzi. Mheshimiwa Jafo, na wewe ndio uliratibu lile zoezi, lakini bado kuna miti ambayo imekufa, haitunzwi, hata majani yaliyokauka. Leo nimepita tena pale, bado haitengenezewi vizuri. Kwa hilo mkalirekebishe. Nadhani mliniambia kwamba mliwapa kazi TANROADS kulinda ile miti tuliyopanda siku ile, na iwe pande zote, ile pembe, katikati ya barabara zile mbili na pembeni, wakafanya hivyo na muwasimamie. Lakini ninataka kuona miti kuzunguka maeneo ya majengo ya serikali, vituo vya mabasi na hospitali. Ndugu zetu wengine wanakwenda hospitali, hata mahali pa kukaa kivulini hakuna. Lakini mdhibiti pia mifugo. Na kwa nafasi hii niwapongeze sana Jeshi la Kujenga Taifa, National Service pale Makutupora pale, nendeni mkaone, safi kabisa, pande zote mbili za barabara. Ndio uzuri wa jeshi bwana, wao wana saluti tu, afande tutatekeleza, na walifanya kweli. Naomba tena vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, nilikwisha kusema tena, katika maeneo yenu mpande miti na kuitunza. Na mara ya mwisho tulipanda miti hapa, niliahidiwa kwamba kambi yetu hapa Ihumwa itasimamia na kuhakikisha hii miti pembeni ya barabara yetu hii kuu kutoka Ikulu mpaka iungane na mingine. Nataka kuona inakuwa. Mi kila siku naposafiri jicho langu ni barabarani, jicho langu ni kuangalia uoto wa asili katika nchi yetu. Unapita kwenye barabara, pembeni pale kuna miti, lakini ukichungulia kidogo kule kuna vipara kule. Kwa niwaombe sana Watanzania wenzangu, hii ni vita ya taifa letu wote. Lazima tulinde nchi yetu kwa faida ya wale waliokaa kule nyuma wale. Wananchi wenzangu wote tunafahamu Tanzania kama nchi nyingine duniani tunakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inasababishwa na uharibifu wa mazingira. Pamoja na jitihada zote za serikali, bado changamoto ni kubwa na zinatokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo uharibifu wa misitu, vyanzo vya maji, ukataji wa miti ovyo, tunatupa takataka ovyo, lakini pia tuna ufugaji na kilimo holela, uvuvi haramu na kadhalika na kadhalika. Sasa tabia hizi zinaleta madhara makubwa katika taifa letu.
Na kwa hiyo tusipochukua hatua za makusudi kuzuia uharibifu huu, hakika tutakuja kujuta baadaye. Na tumeanza kujuta. Ndiyo maana mvua haitabiriki, joto la ajabu, mafuriko kila mahali. Kwa hiyo napenda nirudie tena, kupanda miti ni lazima. Kupanda miti siyo hiari tena. Kwa hiyo niwashukuru wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hapa nchini kwetu bara na visiwani. Niwashukuru taasisi na mashirika, viongozi wa chama chetu kama alivyosema katibu wa CCM mkoa wa Dodoma, lakini pia wadau na Watanzania wote kwa kuendelea kuiunga mkono serikali katika kazi ya kutunza na kuhifadhi. Afisa mtendaji mkuu wa benki yetu ya NMB ameeleza jinsi ambavyo benki yake inashirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI na kwamba wataratibu shindano la kupanda miti mashuleni kwa jina la Kuza Mti Tukutuze. Ameeleza kuwa zaidi ya shule 189 nchini kwetu zitashindana kupanda na kutunza miti na kwamba wametenga zaidi ya shilingi milioni 472 kwa ajili ya zawadi kwa shule zitakazofanya vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa ubunifu huu NMB. Lakini pia nitoe shukrani kwa TFS kwa mchango wenu katika utekelezaji wa wazo hili. Sasa naamini shindano hili litahamasisha kwa kiasi kikubwa upandaji miti katika shule zetu na pia kuwaongezea vijana wetu uelewa wa umuhimu wa kutunza na kulinda mazingira. Kwa matumaini yangu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakuu wa shule, kamati za shule uhakikishe wanachangamkia fursa hii. Lakini napenda niwapongeze pia kwa kuamua kushirikiana na wakala wa mabasi ya mwendokasi DART kupanda miti kwenye barabara za mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam. Hili jambo jema, na napenda nitoe rai kwa taasisi za serikali, taasisi binafsi na wadau wengine wote nchini waige mfano.